Saizi leo nataka tushare kitu kimoja, trick moja hapa katika WhatsApp. Yani kuna hii tendency ya kwamba mtu anakuadd kwenye group bila hata mwenyewe kumwambia kwamba baba nataka uniadd kwenye group fulani. Kwa hivyo imekuwa ni kero, unakuta magrupu ni mengi alafu hujafanya nilio kuambiwa, unajikuta tu humo. Kwa hivyo WhatsApp kulifahamu hilo, wameona kwamba waongeze feature moja katika application yao ambayo itakuwa na kuzuia wewe yani nakupa wewe ruksa ya kuwachagua wakina nani waweze kufanya nini, kuona nilio kuweza kuaddiwa kwenye group ambapo ukiwa umewachagua. Kwa hivyo utakuja moja kwa moja kwenye WhatsApp yako, utaenda kwenye 3 dots huko kwenye kona juu, utaingia kwenye setting, utakuwa kwenye setting unakuja accounting, privacy, unashuka chini unakuja mpaka kwenye groups hapa. Ukishafungua hapo unakuta kwenye my contact, yani hapa maana who can add me to the group. Maana hapa unashuka kwenye chini my contact except, yani contact wangu wote ambao wako kwenye list yangu ya majina yangu isipokuwa. Kwa hivyo hapo unachagua nani na nani sitaki mimi wawe na uwezo wa kuniadd katika group. Kwa hivyo maana ukiselect hapa all, kwa hivyo maana wote kwenye group lako, I mean kwenye namba zako, majina yako ya simu yako hawawezi kukuadd kwenye group isipokuwa mpaka watakutumia ni akikuadd tu moja kwa moja inakuja invite I mean link kwenye nani yako, kama akakutumia na kuinvite uingie katika group lake. Kwa hivyo ila ukiona sema bwana labda na mtu labda ambao nitakuruhusu wanitazame ni labda ni fulani Adamu, unaona labda nimechagua na nani na Kiambote hapa, hawa ndio pekee yao ambao wakiniadd mimi kwenye group nitafanya nini? Nitaaddiwa moja kwa moja bila kupata confirmation mimi mwenyewe kwanza, au otherwise kama hutaki unawatiki na wenyewe. Kwa hivyo maana yake na kwa hawa wote hawawezi kuniadd, wote walio kwenye contact yangu hawawezi kuniadd isipokuwa mpaka mwenyewe ni confirm. Kwa hivyo utabonyeza blue tick hapa, green tick, then tayari. Kwa hivyo hapo kuanzia leo hapa inakuwa umeshazuia hilo swala. Asante kwa kutazama.